Jambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Nemi TV. Jina langu ni Joseph. Leo nataka nijibu swali la mfugaji mmoja ambaye ameniuliza swali kwamba nguruwe wana faida katika eneo gani? Kimsingi nitajibu swali hili katika mtazamo wa aina mbili. Mtazamo wa kwanza ni kwa wafugaji wadogo wadogo, namna ambavyo faida inaweza kupatikana, lakini mtazamo wa pili ni kwa wafugaji wakubwa. Wafugaji wadogo wadogo ambao ndio wanaanza ufugaji wa nguruwe, faida yake hupatikana kwa vitoto. Kwa hiyo ndio maana huwa tunashauri unapokuwa unachagua mbegu uweze kutafuta mbegu kama vile Large White ambayo anaweza akazaa watoto wengi kwa wakati mmoja. Hii itakupa faida kwa sababu nguruwe huwa anaweza kazaa mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo akizaa mara mbili, kama anazaa vitoto vingi, kwa mfano Large White ana uwezo wa kuzaa vitoto mpaka 16 mpaka 19, wengine wanafikisha. Kwa hiyo akizaa vitoto 19 mara mbili, maana yake unaweza ukaona ni kwa kiasi gani unaweza kupata faida, maana ukiwalea kwa muda wa miezi mitatu unaweza kuuza kuanzia 70,000 kwenda mpaka laki na kadhalika, kulingana na matunzo ambayo unakuwa umewatunza. Kwa hiyo unaweza ukaona ndugu mtazamaji na mfugaji wa nguruwe, unaweza ukaona kama faida ipo kubwa tu, kwa sababu hakuna mnyama ambaye anaweza akawa na faida kama nguruwe. Lakini mfugaji mwingine, mfugaji wa pili ambaye huyu ni mfugaji wa kisasa. Mfugaji wa kisasa kwa sababu ya kuwa na shamba kubwa na kutumia njia za kiteknolojia na kadhalika, faida yake huwa ni kubwa, kwa sababu hata bei zake huwa zinakuwa juu sana, kwa sababu nguruwe huwa anauzwa kulingana na ubora aliokuwa nao pamoja na uzito aliokuwa nao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mradi ambao kwa mtu ambaye umedhamiria, uko committed, unaweza ukapata faida ndani ya muda mfupi sana. Na niwashauri vijana ambao wanaweza kuwa wamemaliza chuo, wamemaliza shule, ni mradi huu wa nguruwe ni mradi ambao hauhitaji gharama kubwa sana, unahitaji tu utayari wako ili uweze kuweza kuhudumia, lakini kupenda mradi, kupenda kazi. Kwa sababu changamoto kubwa inayokuwepo hapa ni pale unapokuwa umeanza mradi au umeanza kazi na ukawa huipendi, ukawa unaacha tu. Lakini wanyama wanahitaji kupendwa, na nikushauri ya kwamba ukianza mradi huu utaniambia kabisa faida yake itakuwa ni kubwa, kwa sababu hata kama ukisema tu unauza vitoto bado faida unayo kubwa sana kulinganisha na miradi mingine. Basi baada ya kusema hayo, naweza kuwa umenielewa na imani kwamba umenielewa ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Nemi